Tumekuja kuomba kura za mheshimiwa mbunge ambaye ninyi mnajua ni kijana wenu ambaye mmemzaa wenyewe watu wa kata ya Goweko. Lakini tumekuja pia kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kumpitisha diwani wenu anayetokana na Chama cha Mapinduzi akapita bila kupingwa katika kata ya Nsololo na Goweko. Moja ya maeneo ambayo hayajaguswa na mradi wa umeme wa REA ni wapi? Kamama. CCM oye! Kaka, utakumbuka maneno haya tukiwa pale wilayani. Lakini niwape habari njema ninyi watu wa Kamama. Dr. John Joseph Pombe Magufuli mnamo tarehe 21 wakati anatoka Urambo anakwenda Tabora mjini, wakati akiwa pale Ilolanguru alisimamishwa na mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini alieleza changamoto zinazowakabili watu wengi wanaopatikana katika wilaya wapi? Ya Uyui, ikiwepo watu wa wapi? Wa Kamama. CCM oye! Pale pale akasema katika majimbo haya pacha mawili, ukiangalia katika jimbo la Igalula na jimbo la Tabora Kaskazini, yapo maeneo mengi na baadhi ya vijiji hivyo vilivyobaki havijapata nini? Umeme. Pale pale Mheshimiwa Rais, ndio maana nawaambia twendeni tukamchague, alimpigia waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani, waliokuwepo wanaweza wakawa ni mashuhuda, akaongea naye, na bahati nzuri baada ya siku tatu baada ya yeye Mheshimiwa Rais kutoka katika mkoa wetu, Dr. Medard Kalemani alikuja katika wilaya ya Uyui, mkoa wetu wa Tabora, na alianzisha uzinduzi wa mradi mkubwa wa kupeleka umeme katika kila kitongoji kitakachopatikana katika taifa hili. CCM oye! Tayari Mheshimiwa Rais ameshakwisha kutenga fedha hizo na tayari mradi huo umezinduliwa tena katika wilaya yetu ya wapi? Sasa kama vijiji vyote vitapatiwa umeme na sisi watu wa Uyui ndio tutakuwa watu wa kwanza kuzindua mradi ule, maana yake naaminisha ninyi mkamchague Dr. John Joseph Pombe Magufuli tarehe 28 Kamama, swala la umeme si changamoto tena. CCM oye! Pigeni makofi kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hayo yanakwenda kutokea muda si mrefu, kwa sababu mradi ule kwa mujibu wa mkataba umeainishwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2022. Tayari vijiji vyote na vitongoji vyote hapa nchini vitakuwa vimeshakwisha kupata umeme. Ndio maana tumekuja kuambieni, nendeni mkamchague Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili atuongoze tena kwa miaka mitano ya mwaka 2020 mwaka 2020 ngapi? Ninawaahidi changamoto na kero zilizobaki katika maeneo baadhi zinakwenda kuwa historia katika maisha yetu. Lakini hapo mambo makubwa ambayo ndugu zangu ninyi mnajua. Leo tunapozungumzia mradi mkubwa wa standard gauge, wanufaika wa kwanza kabla mjini Tabora hawatakuwa wameiona ile treni ya kisasa, ninyi watu wa Igalula na hasa katika kata yetu ya Goweko tutakuwa tumeanza kuiona. CCM oye! Lakini tunategemea uwepo wa mradi huo mkubwa utasaidia sana wananchi na hasa sisi wenye vipato vya chini. Najua ndugu zangu, vipato vyetu haviwezi kuturuhusu kupanda ndege, vipato vyetu haviwezi kuturuhusu saa zingine kupanda mabasi, lakini mradi ule utatusaidia kutoka Tabora mpaka kwenda Dar es Salaam tunaweza tukaenda kwa kutumia masaa 7. CCM oye! Lakini sisi watu wa Goweko ni wanufaika wa mradi ule, lakini usafirishaji utakuwa rahisi zaidi. Ukiachana na hayo, tutaendelea kusaidia watu ambao wanahitaji mahitaji mengine, kwa sababu sekta ya usafirishaji pia ni chanzo cha kujipatia kipato, kwa maana serikali ili kuendelea kutoa huduma mbalimbali zinazopatikana katika jamii zetu. Lakini tunaamini kati ya sehemu ambapo mbunge wetu atapata kura nyingi zitakuwa ni Igalula na hasa Goweko. CCM oye! CCM oye! Tunapomzungumzia Venant Protas Daudi, ninyi mnamjua. Wakati sisi bado hatujamjua na uchapakazi wake, ninyi mnamfahamu, kwa sababu walio vijana wamekuwa naye, wamesoma naye, lakini ninyi mama zetu mmemuona tangu akiwa bado anaenda kliniki. CCM oye! Leo hatuna mazuri ya kuambia zaidi ya kutoa ushuhuda. Mimi binafsi niseme kwamba huyu mdogo wangu Venant Protas Daudi anatosha Kuwa mbunge wa jimbo la Igalula. Yapo mambo machache tuliyompima. Sisi tulianza kuingia kwenye uongozi kabla ya yeye, lakini baadaye zilitokea changamoto ndani ya chama chetu, zingine za kikatiba, zingine za kikanuni. Na baada ya zile changamoto, Venant alipewa nafasi mbalimbali katika ngazi ya wilaya na hatimaye ngazi ya mkoa, ili kumpima kama nia yake anaweza akafanya yale ambayo sisi tunahisi anapaswa kufanya. Lakini hata baada ya kumpa nafasi hiyo, Venant amefanya vizuri sana. Ndugu zangu, Venant alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Uyui. Mimi niseme bila kinyongo, lakini nimtilie dhamana kwenu ninyi watu wa Goweko, mchagueni Venant, anaweza kufanya kazi vizuri. Katika muda mchache aliyehudumu kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Uyui, amekuwa mwenyekiti wa kwanza kutekeleza maagizo mbalimbali ya kitaifa na kimkoa, na maagizo hayo yametendeka vizuri sana. Amekuwa ni kiongozi wa kuwaunganisha watu na sio kuwagawa. CCM oyee! Ninaamini mambo haya Venant anakwenda kuyarithi na ataendelea kuyaendeleza hata akiwa mbunge. Lakini najua nia yake na dhamira yake ya kusaidia vijana wenzake. Ninajua nia yake na dhamira yake ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la wapi? La Igalula. Lakini kubwa zaidi kwa vijana wenzangu, huyu si kijana kama sisi. Venant akituzingua na sisi tunafanyaje? Tunamzingua, wala alihitaji hata kuanza kutafuta sijui nini. Akizingua na sisi tunafanyaje? Lakini kuna muda mwingine vijana wenzangu, kiachilia mbali wazee wangu, mama zangu, sisi kama vijana tunajisikia faraja kumpata mbunge anayetokana na kundi letu. Tunaamini changamoto za mikopo Venant anaweza kuzibeba, akafanya kwa maana kusimamia katika halmashauri pamoja na madiwani wenu, lakini pia anaweza kuzibeba yeye kama mbunge. Lakini mimi naamini Venant ametosheka, ni miongoni mwa viongozi ambao wametosheka na wanaweza kusaidia watu kutokana na wao wenyewe na mambo mengine.
Ndugu zangu wanakamama, nimesimama hapa kwa heshima kubwa sana kuwaomba ninyi ridhaa ya kuniamini tarehe 28 ili niwe mtumishi wenu na mwakilishi wenu katika nafasi ya ubunge. Mimi nitakwenda kuyaendeleza yale yote mazuri walikuwa wameyatanguliza, waliokuwa wameyafanya na walipokuwa wameishia viongozi walikuwa wametangulia. Nitakwenda kuanzia hapo ili niweze kusonga mbele tukiwa wote pamoja. CCM oye! Mimi ni waahidi, ziko changamoto nyingi sana katika kata yetu ya Goweko, ikiwemo hapa Kamama, na mheshimiwa diwani ambaye alikuwa anatekeleza ilani amekwisha zisema. Kwa kushirikiana naye tutakwenda kuzitatua pamoja kwa kushirikiana nanyi wananchi, ili tuweze kuleta tija nzuri kwa wananchi wetu wa Kamama. Ziko changamoto za upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule yetu. Kwa kushirikiana nanyi tutakwenda kutatua tatizo la upatikanaji wa vyumba vya madarasa katika shule yetu ya msingi, ili watoto wetu waendelee kupata elimu iliyo bora katika kijiji chetu cha Kamama. CCM oye! Mimi ninafahamu kuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kusogeza huduma bora kwa wananchi wake, upatikanaji wa maji safi na salama. Katika mradi wa Ziwa Victoria ulikuwa unatakiwa uishie tu mkoa wa Tabora, lakini kwa mapenzi mema ya serikali na Rais Dr. John Pombe Magufuli na kuona tatizo kubwa lililoko katika jimbo la Igalula, sasa tunakwenda kupata mradi wa maji ya Ziwa Victoria katika kata 4 za jimbo la Igalula. Kata hizo ni kata ya Goweko, kata ya Igalula, kata ya Kigwa na kata ya Nsololo. Niendelee kuwaomba kwa sababu mradi ule unawezekana ukafika Kamama au usifike Kamama, lakini tutajitahidi endapo mkitupa tarehe 28, mimi na mheshimiwa diwani ambaye amepita bila kupingwa, kuhakikisha wanakamama tunakwenda kupata maji safi na salama kwa Kwa kipindi chetu cha miaka 5 ijayo 2020 2025. CCM oye! Ndugu zangu wanakamama, katika kata ya Goweko tuna uhaba mkubwa wa upatikanaji wa huduma ya afya. Zahanati tunayoitumia iko katika kata ya Nsololo, lakini inasomeka kijiji cha Goweko. Mimi na mheshimiwa diwani kwa kutambua hadha hii, na yeye alishaanza kunipa mipango mkakati ya miaka 5 ijayo, mimi ni waahidi kwa kushirikiana nanyi wananchi wa Kamama tutakwenda kuanzisha mradi wa zahanati ya kijiji cha Kamama ili kuokoa na kusaidia mama zetu wanaopata hadha ya kwenda kupata huduma ya zahanati iliyoko katika kijiji cha Nsololo, sasa waweze kuipata katika kijiji chetu cha Kamama. CCM oye!
Uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka, pita Ubungo, Tazara za juu, barabara tayari zinatumika, reli.